And one vision. Stand and left and right. Front. Quick, front.
Ni wakati wa kutandaza bendera ya kirais na ya kikosi cha 19 cha jeshi la nchi kavu. Majeshi wanaotandaza bendera huwa sita kwa idadi, wote kutoka kikundi cha ngoma. Wanne hubeba kipaza sauti, kisha wawili hubeba vyuma vitakavyotumika kudhibiti bendera. Zitakapotandazwa bendera, wanagoma hawa huunda dhabahu la kidini kwa kutumia ala zao za mziki. Baada ya haya, afisa mteule wa rasilimali za kikosi, yani sajenti msaidizi wa rasilimali za kikosi, pamoja na maafisa waandamizi watazileta bendera na kuzitandaza juu ya ala hizo. Bendera ya kirais ikilalia ile ya kikosi. Ngoma kwa kawaida hubebwa vitani pamoja na bendera na hutumika kuwakutanisha askari mahali wanapohitajika kwa kupigwa kwa mlio maalum. Asanteni.
Hivi sasa mkuu wa gwaride hii akija kuthibitisha kwamba bendera hizi ziko tayari kwa kipindi kitakachofuata.
Enda tu hivi.
Basi hivi sasa mkuu wa gwaride hii, maafisa wa cheo cha meja, maafisa waliotwikwa jukumu la kubeba bendera hizi pamoja na RSM wakija kushuhudia kipindi hiki muhimu kitakachokuwa kinafuata.
Ataenda kwa zote mbili. Sasa ataenda mahali hapa. Upande sasa ile upande ile imba naye atakuwa pande ile. Atapatia hii, alafu apatie hii.
Ni zamu ya viongozi wetu wa kidini wakiongozwa na askofu wa jimbo la Meru Salesius Mugambi, askofu wa Kianglikana Right Reverend Professor Joseph Galgalo na Kadhi Sheikh Mohamed Abdallah Kutwa. Ni zamu sasa ya Service Commanders kuweza kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kipindi hiki muhimu cha maombi. Mkuu wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Jenerali Walter Raria Koipaton, mkuu wa jeshi letu la wanaanga Meja Jenerali John Mugaravai Omenda na mkuu wa jeshi letu la wanamaji Meja Jenerali Jimson Mtai. Ni zamu sasa ya mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi kuweza kuchukua nafasi yake kwa ajili ya kipindi hiki muhimu, akisindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi.
Your Grace, Your Lordship, and Chief Kathy, on behalf of the 19th Battalion, the Kenya Rifles, we ask you to bid God's blessings on these colors.
We are ready to do so. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. For as much as men in all ages have made for themselves signs and emblems of their allegiances to their rulers, and of the duty to uphold laws and institutions which the providence of God has called them to obey, we, following these ancient honored customs, stand before God this day and ask for his blessings on these colors, standards. We pray that they may be an abiding symbol of our duty towards our president and our country, and a sign of our resolve to guard, preserve, and sustain the great tradition of bravery and self-sacrifice of which we are the proud inheritors. This we ask in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Almighty and ever-living God, protector and strength of all who believe in you, you are the Lord of all blessings. Graciously hear our humble prayers and bless these colors with your heavenly blessing, which have been prepared for use in peace and in wartime. We pray that those who bear them, keeping true faith in you, may abide in your peace and obedience to your will. Grant to those who hope in you that they may become a bulwark in peace and assurance of victory in war. For you are God who shows with your heavenly protection those who put their trust in you. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful, O Allah, we stand before you this historical day to pray for your blessings on these colors. Let these colors be abiding symbol of duty towards our president and towards our country, and sign of our resolve to God. O Allah, usher the custodian of these colors with strength, courage, and victory in the field of war through your mighty power. O Lord, the creator of all creatures. Amen.
Let us pray for His Excellency our President. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, by whom monarchs and presidents reign and exercise their power, in your strength you support the kingdoms and nations who serve you diligently. Hear our prayer and bless His Excellency Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. May your grace be upon him, may your goodness confirm him, and may your providence be sufficient for him. Grant him safety always so that we may continue enjoying peace and prosperity in our nation, Kenya. We pray this in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Prayer for battalion. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Almighty and everlasting Allah, we pray that as they receive these colors, you may be their constant compassion, strengthen and grant them resilience during all their operation in peace and wartime. Guide them with wisdom, sense of responsibility, and loyalty to the President and their commanders. Protect them as they discharge their duties and grant them victory over their enemies and bring them back home safely. Amen.
Blessing of the troops. You, the 19th Battalion Kenya Rifles, have received these colors as a sign and a symbol of your loyalty and mission of defending this nation. Go therefore in peace to fulfill your mandate, protect your nation without reservation. May the Almighty God give you courage, hope, and strength to do what is right and according to the law. May this power and protection be with you now and forever. Bless the Lord our God at all times and ask him to make all your paths straight, and may he grant you success in all your warfare, maneuvers, and endeavors. Your help will always come from the Lord, your God, who made heaven and earth. May the Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Asante sana viongozi wa kidini. Basi hivi sasa maafisa wa cheo cha meja na maafisa waliotwikwa jukumu hili wakijitayarisha kwa kipindi hiki muhimu.
Your Excellency, I now request you to officially present the 19th Battalion, the Kenya Rifles, with the presidential and regimental colors, sir, please.
Mheshimiwa Rais hivi sasa akimkabidhi afisa atakayebeba bendera ya kikosi cha 19 bendera ya rais, na kuelekea upande wa pili kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 19 na kuweza kupeana heshima kwa bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupokeza bendera hizi tutakazotumia kwa ajili ya ulinzi wa taifa na operesheni mbalimbali ambazo utatuamuru kama Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali.